Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Karibu United Kingdoms of Africa. Karibu Urithi TV. Tunasema thamani ya utamaduni. Jina langu naitwa Magobo. Kwenye simu hapa tunaye mfalme mkuu wa United Kingdoms of Africa, Mfalme Dr. Prince Katega wa pili. Swali langu ni moja tu, kwa nini wazungu na Waarabu wanaichukia Afrika?
Asante sana Magobo wa Jalimuda. Swali lako ni zuri kwa namna kwamba linasaidia niweze kufundisha. Somo hili ni muhimu sana kujua habari za Waarabu na Wazungu. Unasema kwa nini wanatuchukia? Kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, mimi ni Mulangira, yani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili. Mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Swala hili la wazungu kutuchukia au Waarabu kutuchukia, lazima kwanza tujue kwamba sio wote. Tunasema mara nyingi generally kwamba bwana wazungu wabaya sana, Waarabu wabaya sana. Tukisema hivyo hatumaanishi wote. Ni wale elite, wale wa juu wale. Kuna kundi linaloongoza kitu tunaita white supremacy. Yani wanaendesha kampeni ya ukuu wa mtu mweupe. Maana watu waliamua kuwaita weupe, lakini sio weupe kama wako yellow yellow zaidi hivi. Lakini okay, hawa watu weupe ndio nasema white supremacy. Wao tangu wamekutana na Waafrika kwa mara ya kwanza, na hiyo tunaita ni miaka ya 400 hivi 500 BCE, yani tuna miaka 2500 hapa tangu tumekutana. Wao walikuwa wametoka kwenye shida kweli kweli, wako tu huko milimani wanahamia huku na huku, nomads, hawana nyumba, hawajui kuoga. Kwa hivyo wakashangaa sana walivyokutana na Waafrika. Tuanzie hasa Misri hapa. Wakakuta Waafrika tumeshakuwa tumeelimika kweli, tunajenga mpaka nyumba za mawe, masonry, ya? Wakakuta mpaka pyramids tayari zishajengwa, ya, kwa sababu pyramid ya mwisho imejengwa kama 1225 hivi BCE, sorry 2200 hivi BCE. Kwa hiyo wakakuta tumeshastaarabika, tunajua hesabu, tunajua hiyo mathematics, tunasema mpaka hesabu zile za trigonometry, tunajua sayansi za hali ya juu sana. Mpaka hata neno wanaposema chemistry ni cam mysteries, kwa sababu wale wanaitwa Wakamau, the Kemet. Mystery ni miujiza, yani waliona ni miujiza ya Wakamau. Kwa hivyo wakakuta hali iko hivyo ya hali ya juu sana, tuna upendo mpaka tunajua habari za mbingu, tunajua sayari, tunajua na habari za Muumba, yani Mungu. Walichanganyikiwa sana, wakaamua kuitana na wenzao, wakaja wakajifunza kina Plato, kina Aristotle, ya, wote hawa kina Pythagoras, majina ambayo yanaitwa Greek philosophers, actually ni wanafunzi wa Afrika. Kwa hivyo naendelea tu hapo nikujuze namna mambo yalivyoanza. Sasa wao kwa ajili ya shida walizokuwa nazo wanauana, na hasa kiukweli wanasema walikuwa hata wanakulana. Najua hiyo ndio tunaita the forbidden knowledge, habari ambazo hawataki zijulikane kabisa, lakini tuna ushahidi. Kwa hivyo roho mbaya waliotoka nayo huko wakaendelea nayo, hawana kitu tunaita ustaarabu. Kwa hivyo ndio wakaja baada ya kujifunza na wakaeleza wenzao kwamba kuna mahali huko kuna mali nyingi, kuna elimu ya hali ya juu, kuna watu wana nguvu, wana akili. Basi nafupisha tu, wakaamua sasa watu tukawavamie, tukawatawale ili mali zao ziwe za kwetu. Na that's what they did. Kwa mfano nakumbuka vizuri mwaka 332 BC ndipo yule mtoto wa mfalme Philip wa Macedonia anayeitwa Alexander wa pili akaja na majeshi yake mwaka 332 BC, BCE, anasema baada kabla ya Kristo, ndio wakavamia mpaka leo. Kwa hiyo tuna miaka 2500 hivi ya kuwa chini ya utesi wa wazungu.
Kwa hivyo wakaendelea sasa kuingia ndani, ndio maana walichimba mpaka ile Suez Canal ili waje kirahisi kutoka Mediterranean kuingia Red Sea, ili waingie kabisa kwenye tumbo la mama Afrika. Wakafanya hivyo, wakaendelea. Baadaye kabisa wakasema hapana, hawa watu waje kwetu huku sasa wakafanye kazi kwetu. Huku wanatunyonya, wanatutawala, lakini baadaye wakaanza sasa kubeba watu, ndio tunaita utumwa, slavery. Hiyo physical slavery, wanateka watu nyara wenye nguvu, wenye akili, wakawabeba, wanatia melini, wanawapeleka kwao Amerika, Ulaya na Arabuni. Kwa hiyo na Waarabu wakajoin band nao wakaja. Msikilizaji, mtazamaji, kama ufahamu, kuna kipindi kirefu ilikuwa tangu Kilwa pale mpaka kwenda Somalia, Waarabu walikuwa wametawala ukanda wote wa pwani. Kwa hiyo walitutawala na wakabeba watu kwenda. Tena Waarabu wamefanya vibaya zaidi, kwa sababu baadaye wakawa wanawaua, wanakataa wasizaliane. Ndio maana hukuti weusi wenyeji huko Arabuni. Basi jambo baya likaendelea mpaka wakafika mahali walikaa, sababu wakawa wanagongana gongana, hao wanakuja kubeba watu, hao wanakuja kubeba mali, wanagongana. Wakasema hapana, tuweke utaratibu, bora tugawane maeneo kabisa. Ndio wakakaa kile kikao cha majambazi kinaitwa the Berlin Conference 1884 mpaka 85 Februari, wakafanikiwa kuikatakata mapande Afrika wanavyotaka wao bila kujali ethnic groups. Unakuta hapa kama sasa hivi kuna Wajaruo wako Kenya, Wajaruo wako Tanzania, wengine wako Uganda. Mambo hayo maovu kabisa. Unakuta Makonde wako Msumbiji, wako Tanzania, wako Mtwara. Kwa hivyo tangu awali, tangu mwanzo, swala sio chuki, ni ujambazi. Yeah. Ni kwamba wanataka kubeba mali, na sasa wanaona hawa sisi tunazidi kuzaliana, tunazidi kula, tunazidi kulima maeneo. Sasa wataki ardhi ishe, wangetaka wao waiteke nyara kama ambavyo Afrika Kusini walikuwa wameenda. Kwa hiyo wakawa na mpango sasa muovu zaidi wa kutu exterminate, kutuua, kutumaliza, ili waje watawale vizuri, wakae sasa waishi wao, kwa sababu huku Ulaya hakukaliki. Nasema huku kwa sababu wanapoongea hapa niko Birmingham, Uingereza, tunawafahamu sana. Kwa hivyo liko kundi la wanaoendesha ujambazi huu, ndio hao tunaposema wazungu tunamaanisha hao. Kwa hiyo wakaanza wakaharibu hata namna yetu ya kufikiri, namna ya kudili yetu na Mungu. Maana ile ilikuwa inatutia nguvu na inatupa maono ya kuweza kuvumbua vitu. Watu tumevumbua dawa, tumevumbua tiba mbalimbali, mpaka operation za uzazi, mpaka brain surgeries. Watu wanakuwa wanafanya operation za ubongo hapo kabla hatujakutana nao. Kwa hivyo waliamua kuwabeba watu. Kwa hiyo mambo mengi mnaona mnayosema mazuri yametoka Amerika, yametoka Ulaya. Watu wote wanadhani yametengenezwa na wazungu. Hapana, magenius behind ni Waafrika wenzetu. Ukisoma kitabu changu cha Ukuu wa Mwafrika, yajue mambo 90 ambayo wazungu hawataki ujue, nimeorodhesha majina ya watu wengi, wataalamu ambao wamevumbua mpaka traffic lights, mpaka stethoscope inatumika na daktari kupima moyo, ya. Mambo mengi tu, fridge, jokofu la kuhifadhia damu, mambo mengi sana. Kwa hiyo wao nia yao ni kuhakikisha tunatoweka. Wacheza mpira timu ya Morocco, walivyokuwa nasema mnawashabikia kwa sababu hawa ni Waafrika wenzetu, lakini wao baada ya kushinda wanasema no, we are not Africans, sisi we are Arabs. Ni kweli wao ni Waarabu, hapo hawajakosea, ni wavamizi, wamevamia Afrika. Kwa hiyo wako Afrika lakini sio Waafrika. Kama ndugu yangu wewe Magobo, najua ni Mzaramo. Tumeshaenda wote Bukoba mara nyingi. Sasa ukienda ukaishi Bukoba ukaamua kuhamia huko na kuwa wewe unageuka unakuwa Mhaya? Hapana, unabakia kuwa Mzaramo. Kwa hiyo na wao wanabakia kuwa Waarabu. Egypt, ukiangalia ubalozi wao pale Dar es Salaam, wanasema the Arab Republic of Egypt, wanaita kabisa ni nchi ya Waarabu. Kwa sababu lakini mwanzo wanaoishi pale wali wenyeji wa miaka malaki ya miaka ni Waafrika.
Sasa wameteka nyara. Kwa hiyo wao nia yao ni hivyo, wanazidi kushuka. Unaona Libya, ya, wanazidi kukaa chini huku, unaona kwamba Morocco yote, Mauritania, Tunisia kote. Kwa hiyo wanazidi kushuka. Tusipokuwa macho tukawatambua kwamba hawa ni adui zetu, watazidi kuimaliza Afrika. Mfano mzuri sana ni nenda Australia. Australia ilikuwa ni nchi ya watu weusi 100%, lakini leo takwimu zinasema wamebakia Waafrika au weusi 2% tu, kwa 98 ni wazungu. Waingereza, wa Scottish walihamia kule wakawaua wenyeji. Yeah. Hata Amerika wenyeji kabisa, the Moors. Christopher Columbus akawaita Red Indians, sio Red Indians, walikuwa ni watu weusi kutoka Morocco na Mauritania, wakati Morocco na Mauritania bado ikiwa ni ya watu weusi. Sasa hivi imeshatekwa nyara, ni Waarabu. Kwa hiyo waliwaua hawa mnaowaona weusi hawa maniga, hao ni wale matokeo ya utumwa, lakini wenyeji hasa wamewaki wachache sana. Kwa hivyo lazima tuwe macho. Tasmania ni kisiwa ambacho 100% ni wazungu saizi, lakini walikuwa weusi watupu. Sasa ni vizuri huo mfano wa mpira huo wa Morocco umeonyesha kwamba wao wanajitambua ni Waarabu. Ndio maana hata tunapofanya mikutano ukisema African Union, unapowaweka nchi zile, wao wanajua sio Afrika. Kwa hiyo na viongozi hapa tunataka wawe macho. Sawa, mnaweza mkazungumza mambo, lakini kuwe na chapters fulani ambazo sawa ni Afrika, lakini tunataka tuwe na vikao vingine vya ndani vya sisi weusi. Kuna agenda tofauti. Kwa hiyo tuwe makini na vyakula tunavyokula. Sawa, wewe unatumia neno kutuchukia. Mimi ninachosema sio swala kutuchukia, ni kwamba hawatutaki, wanataka tutoweke duniani, watawale nchi hii, kwa sababu wao hawana uwezo wa kuzaa. Sisi tunazaana kweli kweli. Kwa hivyo wanaleta mambo ya abortion, mambo ya contraceptives, vidonge vya kuzuia mimba, wakati sisi tunazo dawa, tena sio dawa, tunavyo vifaa. Mtu hataki nitafuta, tunazo shanga. Mwanamke anavaa ushanga, kwenye ushanga kuna shanga 4, ndio nguvu yake ya kuzuia uzazi. Mrembo umeivaa, ushiki mimba kama hujaitaka. Sio watu wanazitoa mimba. Sio unameza vidonge alafu mwisho hata ukitaka kuzaa huwezi kuzaa. Kwa hiyo tutaendelea kila siku kujuzana, tujue hawa watu wa Arabu na wazungu. Na ninaposema hivyo sisemi hawa wa mtaani tu, tunasema wale hasa the elites, wale ambao ndio wanapanga mipango, wenye fedha na mabenki, wale ambao ndio wana control media. Kwa hiyo wanakuonyesha, wanatunga sheria, mapolisi, wanakwenda wana vikao maalum namna ya kuwamaliza watu. Ukienda jela za Amerika huko weusi ndio wamejaa huko. Kwa hiyo maeneo wanayajua, ambayo hapa ndio maeneo ya weusi. Kwa hiyo wakitaka kufanya jambo wanafanya. Yeah. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Karibu sana kwenye United Kingdoms of Africa na Urithi TV. Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.